Jambo ndugu na dada, inawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Inasema shalom, shalom popote unaponisikiliza ndugu na dada, na kualika tena siku nyipya. Leo ni tarehe nyingine nyipya tofauti na tarehe ya jana. Nataka ukaribie tubarikiwe pamoja kupitia neno la Mungu siku ya leo. Najua kuna kile kitu ambacho Mungu anataka ujifunze. Jiandae, chukua kalamu na karatasi. Kwa madakika ambayo tutakuwa mahali hapa, nadhani hautajuta ama kuregrete muda wako ambao utaspendi pamoja na mimi. Kwa hivyo nataka twende kusikia neno la Mungu ambao ni chakula cha roho. Acha niombe kabla tuingie kwenye neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nalisifu na kulia asante na kuliinua jina lako. Asante Bwana kwa muda kama huu Bwana majeshi, na kualika mfalme, acha nguvu na uwezo wako Bwana ukanitawala. Naenda kuombea mtandao huu Bwana majeshi, naombea nafasi hii ambayo umenipatia Bwana majeshi, na ibariki Bwana mabwana. Naombea ndugu na dada ambaye ananifuata mbali na karibu Bwana, acha neno hili Bwana liwe msaada kwa ajili ya maisha yake. Naharibu kila hewa mbalimbali ya distraction ya kunyang'anya neno kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Acha Bwana uwe pamoja nami, simama nami Bwana majeshi, uwe nyuma neno lako Bwana kulitimiza. Upewe sifa nilio kote Bwana mabwana, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu naomba na kuamini, amen. Ninakukaribisha tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na bila kuponda muda nataka tuingie kwenye neno la Mungu ambao ndio lengo ama objective kubwa mimi na wewe kukutana siku ya leo. Mimi na wewe tumejuana kupitia Kristo. Unajua kama kuna kitu naheshimia sana relationship ni ya wale watu ambao nimewajua katika Kristo, wale watu ambao wamenijenga katika Ukristo, wale watu ambao wamenijenga kabisa kunionyesha njia ya kumjua Mungu. Na waheshimu sana, ninawathamini sana katika maisha yangu kwa sababu walileta katika njia ambayo ni ya nuru, njia ambayo sijawahi kujutia katika maisha yangu. Na kichwa cha neno tunaweza kuzungumza leo ni heshima ya nabii. Ni somo ambalo utajifunza na litakusaidia sana, heshima ya nabii. Na tunazungumza heshima ya nabii, tutazungumza heshima katika maeneo mingi sana. Tutazungumza no seulement kuhusu nabii, lakini tutazungumza mambo mengi ambayo yatakusaidia hapo, wewe kama vile nabii, wewe kama vile mwinjilisti, wewe vile kama Mkristo mwenzangu. Nataka unipe muda wako kwa muda mchache ambao nitakuwa mahali hapa, najua kuna kitu ambacho utakipokea. Unajua kitu nimegundua hapa chini ya jua, kila mtu anatamani kuheshimika, kila mtu anatamani heshima. Kuna wengine hata wanagharamika, anatoa mali zake kwa watu ili kwamba aheshimike. Ni lengo la kila mtu. Hakuna mtu anafurahia kudharauliwa, hakuna mtu anafurahia kuwa humilié mara nyingi. Lakini tunapokuwa hivyo, tunapotamani, mara nyingi haiendi hivyo sawa sana vile tulitarajia. Especially kama wewe ni Mkristo, wewe mtu ambaye una kitu cha Mungu katika maisha yako. Kuna watu ambao wanakukubali na kuna wengine ambao hata ufanye vipi, hata ufanye nini, hakuna mtu atakukubali. Kwa hivyo inabidi ujue katika maisha ya Ukristo kuna vikwazo na kuna furaha. Yote inabidi uwe tayari kuyapokea. Acha nisome kabla tuingie kiundani. Neno la Mungu nasema tutapata kwenye kitabu cha Luka 4 kuanzia 21, Luc chapitre 4 kuanzia 21 mpaka 30. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenyu. Huyu ni Yesu Kristo. Wakamshuhudia wote wakiyastajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyoyasikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Akasema, amin nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi mzima. 26 anasema, wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni.
Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi waliosikia hayo. 26 anasema wakaondoka wakamtoa nje ya mji wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. 30 nasema lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Hii ni hadithi ya Yesu. Nisema nabii ama heshima ya nabii ndio somo letu la leo. Unajua, nataka nikwambie kama kuna kitu ambacho inabidi ujue kama mtoto wa Mungu, upako wa kweli wa Mungu, veritable onction de Dieu, ama karama ya kweli, upako ambao ni wa Mungu juu ya maisha ya mtumishi ama mjakazi wa Bwana, haikwake kurone ya kifalme, hapana. Wewe ambao unasema nimepaka, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Umepakaliwa mafuta. Kupakaliwa mafuta na Bwana sio kuweka sijue kuroni ama taji la kifalme juu ya maisha yako wakati mwingine. Lakini nasemaka mara nyingi ni taji la miba. Taji la miba. Wakati unaitwa na Mungu, unaitwa. Unajua kabla Yesu aweke taji la kifalme, alipatiliwa taji la miba. Kwa hivyo upako, veritable onction, upako wa kweli kwenye maisha ya mtumishi wa Bwana ama mjakazi wa Bwana, sio korona ya ufalme, hapana. Ambao nasema nitasavure, nitafurahi, nitasherekea sababu nimepakwa mafuta. Ni taji la miba wakati mwingine kwenye maisha ya mteule wa Bwana ambaye ananisikiliza saizi. Kwa sababu kama bado wewe ungali unapendwa na watu wote, kama bado watu wangali wanazungumza vizuri kwa ajili yako, wengine wakutupia maua, wakati mwingine nafika wakati unakuwa unaangalia, mimi ni binamu yake na Yesu kimwili, ama huyu Yesu kabisa yuko sana ni ndugu yangu, grand frere yangu, ama mkubwa yangu, baba na mama moja. Unahisi kwamba Yesu ni mwenzako wakati mwingine. Lakini wakati Mungu anaamua kukuset apart ama kukutenga ama kukumettre à l'écart, wakati ambao Mungu anaamua kukutazama, kufikse macho yake kwako, ni pale unajua utamu wa Yesu ni nini. Yesu ni mtamu, kumjua Yesu ni mzuri. Lakini wakati Mungu anakuteua, wakati Mungu anakuchagua miongoni mwa watu wengine, ni pale ndio unajua utamu wake. Yesu alienda katika ukoo wake. Yesu alienda katika maeneo ambayo ni pale kwenye Nazareti, ni pale kwenye Yesu alilelewa ama alikulia. Ndoke yaani pale kwenye historia ya maisha yake, ujana wake alipitisha pale kuanzia miaka 12 mpaka miaka 30. Tunaona miaka 18, 18 years. Maanake ujana wake, jeunesse yake ilikuwa kabisa ni Nazareti. Na pale ilikuwa ni mwanzo, karibu mwanzo mwanzo tu ya huduma yake. Watu wakamuona, hey, mtoto wa ule mseremala huyo. Wanaanza kumwangalia, mtoto wa mseremala njoo huyo. Unajua alipowaambia nabii ana heshima katika nyumba ya ndugu zake, nabii hana heshima kwao. Ni mstari wa ngapi? Ya. Ase nabii hana heshima kwao. Wenda Petite alifikiria watawaza, niko nabii by the way, nimesimama niko nabii. Ni kama unaweza kufikiria sasa mimi niko mchungaji, hamuniheshimii niko mchungaji. Watu hawakuone mchungaji. Na sio kusema uko mubaya, lakini akawaambia nabii hana heshima kwao. Nazareti. Alipofika Nazareti, hakuna mtu alimuidentify kama nabii. Hakuna mtu alimjua huyu ni mwinjilisti. Hakuna mtu alimjua huyu ni mwalimu. Hakuna yote ambao aliweza kumjua. Lakini walikuwa wanamuidentify Yesu kupitia identite ya baba yake, ule ambaye alikuwa ni mseremala, menuisier. Ase haiko mtoto ule menuisier ule pale. Na sasa tena walikuwa wanajua huyu mwenye alizaliwa katika pango la simba, yaani alizaliwa mfamilia ambao saa zingine hakuna kitu, ni wa maskini. Et pourtant walikuwa wamejua kitu ambacho ametoa kufanya. Walikuwa wameshasikia ushuhuda wake, alafu wakaanza kumtania, wanamwambia ufanye sasa ile mambo tena mengine ayafanye hapa. Unajua mtu mwenyewe haheshimu kitu kenye kiko ndani mwako. Il arrive des moments unafika hata nafasi nyingine, Unashindwa kuomba. Sio kusema haupendi ama unachukia, lakini mtu mwenyewe hasamini kile kitu ambacho kiko ndani mwako. Ni ngumu sana hata kutembea na huyu mtu, ni ngumu sana hata kumhudumia wakati mwingine, sababu huduma yako haitamsaidia na kitu. Sio rahisi kutembea na watu ama kusavi watu ambao hawatambue kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Sababu unapodharau kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya mtumishi wake, unamdharau Mungu mzima. Na wakati mwingine wanakidharau sio kwa sababu hauna kibali mbele za Mungu, ama saa zingine mambo ambayo unayafanya ni mambo kinyume na neno la Mungu, lakini kwa sababu mambo ambayo unatafuta kuyafanya ni mambo tofauti na doctrine ama misingi ambayo wamekuwa wamejiwekea. Wakati unamhubiri mtu neno la Mungu, moyo wake unachomeka, anaanza kumirimiri ama anaanza kugunwa ndani mwake. Ndio unakutana wengine wanakuwa na amen. Kwa amen nyingine unasikia kama unahubiri mtu anasema amen moyo iko sawa vile maprovocation. Unajua huyu mtu ni mkaidi. Unahubiri wakati mwingine unafika huko kwenye hekalu, Yesu alikuwa sinagogi kwenye madhabahu. Unahubiri neno la Mungu, unatoa neno la unabii ambao Mungu Roho Mtakatifu ametaka watu walisikie. Lakini unapata mtu anainuka tu pale pale na analeta unabii ingine ya kuvunja ile maneno unazungumza, maneno ya uzima wa milele. Na umesimama kwenye madhabahu, mtu anasimama, unatoa neno. Baada ya kuhubiri kuna mtu anakuja anavunja kila kitu chote. Na watu wameshapokea neno. Unasikia ni vibaya, inauma sometime. Yaani umesema kwenye madhabahu wanakudéshabiller en plein culte. Imagine bu kwenye ibada ya Jumapili unahubiri neno la Mungu, unahubiri neno la uzima, wanakuja wanakuvua mavazi. Utasikia vipi? Utafikia namna gani? Yesu alikuwa ametoka wapi? Ameingizwa kwenye maji, amepokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kisoma hapo kitabu cha Luka 4 kuanzia mwanzo. Amejaza Roho Mtakatifu, amemshinda shetani, amemshinda majaribu ya shetani, lakini anakuja kwao sasa. Anaingia katika mji wake. Anamwambia wewe kabisa ni bure. Unajua ni huzuni kwenye maisha wakati mwingine una mtu kwenye maisha yako, katika mazingira yako. Anaweza kuwa ni rafiki, anaweza kuwa ni mtu ambaye Mungu ameleta katika maisha yako, na ule mtu hauone umuhimu wake, lakini wengine, mataifa ndio wanaona faida zake za ule mtu. Anaweza kuwa ni mtoto ambaye Mungu amekupatia, lakini ule mtoto anakuwa faida kwa watu wengine kwa sababu hujue thamani ya mtoto ambaye Mungu amekupatia. Anaweza kuwa ni mume ambaye Mungu amekupatia, ule mume Mungu amemleta kwenye maisha yako kwa sababu fulani, lakini wengine wanabenefisie kwa sababu ya nini? Upumbavu. Anaweza kuwa ni mwanamke, anaweza kuwa ni familia ambayo Mungu amekupatia, familia ambayo inamcha Mungu, lakini kwa sababu ya kutokuwa na maono makubwa hauoni faida ambazo Mungu ameweka ndani ya ule mtu, ijapokuwa ameziweka ndani kwa faida yako. Ni huzuni sana. Unajua wakati yote unapodharau mpakaliwa wa Bwana kwa sababu ya stati yake, ni rafiki yako, mnazoeana naye, ni masikini, sijui ni mtu ambao sijui hana sama, hana majuu ya relation yenye mko, unatafuta kumzoea na kumdharau. Nisikudanganye, ile upako ama faida ambazo Mungu ameweka ndani mwake hautazibenefisie. Unajua nikuja kukuombea na unanidharau ndani mwako, hakuna kitu utapokea. Jamais. Kama hutaheshimisha kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya mtumishi wake, hata apige kelele muombe siku 40, hautaponaka, hautapataka uponyaji jamais. Inabidi kwanza uisamini kile ambacho Mungu ameweka ndani mwake. Hata kama utamuona mtu wa kawaida, angalau mkonsidere, mpatie nafasi yake. Yesu alikuwa amefanya maexploit kwenye anatoka, lakini anapoingia tu katika nchi kule wanamjua ni profeti, kule wanamjua ni mwalimu, wanajua ni mwinjilisti, lakini anapoingia tu wanasema angalia le fils de charpentier, mtoto wa mseremala. Donc kabla uingie wanaweza kupatia maneno iko negative mbele uanze kuhubiri, wanaweza kupatia maneno moya kukuminimize. Angalisho kwa ni mtu mwenye Mungu ameleta kwenye maisha yako, mtu wa destiny ya maisha yako. Mungu amemweka ndani kwa maisha yako, sio tu akubariki kimwili, lakini akwe mtu mwenye Mungu ameleta ili akufasonea, akutengeneze. Ndio unasikia ng'ombe ya maskini ya Isaki. Ndio watakuita ng'ombe ya maskini siku moja. Nataka niambie watumishi wa Mungu ama wajakazi ambao wananisikiliza, usipondake muda mahali ambao umezarauliwa.
Na watu ambao hawathamini kile kitu ambacho Mungu aliweka ndani mwako, unless kuna sauti ya Mungu. Sababu inawezekana ukuwe humilié, mapenzi ya Mungu inataka ukuwe humilié ili akufundishe jambo, lakini bila sauti ya Mungu, bila conviction ya Mungu, usikubali. Na nitakwambia kwa sababu gani. Sababu unaweza endelea kuliko uende utukufu hadi utukufu, unaenda humiliation zaidi ya humiliation, madharau zaidi ya madharau. Unadevelope ndani mwako ile attitude yenye iko negative juu yako mwenyewe. Ushakafika wakati ambao unajishakia mwenyewe kwa sababu ya nini? Mazingira ambayo umekaa ndani inakufanya unajishakia, unaanza kujishakia mwenyewe. Angalisho unaposikia hivi, unapofika maeneo kama hiyo, angalia, fungua macho. Kama Nazareti yenyewe hawakukubali, ndugu yangu, usijivunjike moyo na usikate tamaa. Samaria kuna kahaba ambayo amezunguka madhehebu, amezunguka, amepita Nazareti, amepita maeneo mbalimbali, vyumba vya maombi, na bado ana kiu ya ukahaba. Ule mtu anahitaji msaada wako kule Samaria. Nazareti wanakukataa. Kuna mudada ambao ni kahaba. Ile neno ambao unalihubiri huko wanalikataa, wanakupinga. Ile lile neno unaweza kukutana na ule kahaba na maisha yake yanabadilika, ushuhuda unaingia kwenye maisha yake. Kwa hivyo usipoteze muda mahali ambao hautambuliki, you are wasting your time, utajichukia. Unajua shamba la nabii ni kubwa, shamba la mwinjilisti ni kubwa sana. Tena nikwambie kama hujajua, ile hekima ambayo uko nayo wanaidharau, wanaidharau. Hawajui kama Misri kuna wakati njaa itaingia Misri na watahitaji tu ile hekima yenye uko nayo, wanakuona sababu ile manake uko mshenzi haujue kitu. Ile ile hekima yenye biko na dharau wewe, Misri watakupigia magoti kwa sababu ya ile hekima. Kwa hivyo unapojua kama kuna Misri, kuna njaa Misri, enda kule utasaidia wa Misri. Kapernaum kuna watu wanakuhitaji. Kwa hivyo usipoteze muda mahali, ijapokuwa huku nje unaona kuna watu wanakuhitaji. Tembea, move on. Sababu ukidumu katika maeneo zile ambazo wanakudharau, hawakuthamini, na kwambia utadevelope ile esprit ya complexe na itaishia kuua kile kipaa ambacho kiko ndani mwako. Hakuna kitu kibaya kudemere mu mazingira ambao batu wanaongea negative juu ya manake kila kenye unafanya unatafuta kukishusha. Ndugu yangu, unajipataka na wewe umeshuka chini. 24 hapo Luka 4:24 mpaka 27, Yesu akaanza kuelezea mambo ya watu wakoma, akaanza kuelezea mambo ya wajane, akaanza kuelezea mambo ya njaa ilipotokea. Ilikuwa ni story, ni diskuru ya mrefu. Somo langu tusome kwenye 29 na 30, some kuanzia 28. Baada ya kuambia maneno, asema wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi waliposikia hayo, wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Unasimama unahubiri watu neno la uzima, na ifo ujue maneno gani ambayo Yesu alikuwa anawaambia. Unasimama unahubiri neno la uzima, bana kunyangula, ujiulize, wanakutosha kabisa kumazabao. Sasa nataka nikuulize ndugu yangu, kama unakwazika tu kidogo tu juu walikuongea maneno ya mabaya, huko mtumishi wa Bwana, huko mjakazi, juu walikusengenya, juu walisema maneno ya mabaya juu yako, walitia maneno ku Facebook, wanakuongea maneno ambayo ya mabaya, utangoja wakutupe nje, utangoja wakuvue mavazi, utangoja familia na kukataa na kukimbiza kwa bure bila hatia, utaweza kungojea? Umewahi kuwa humilié mumungini fulani, mukartie fulani, katika muji fulani, unazarauliwa na watu, sifa zako zinaharibika mpaka kila kwenye unapita unasalimia watu wanakuchekea, ukisha kuchekea, ukisha tembea kidogo, wanawake wako wanakuangalia, sifa zako zinaharibika, watu wanakuongea vibaya, watu wanakutengenezea picha ya mubaya kwenye maisha mpaka wanajisikia nilikuja kufanya nini. Nakwambia hawatupake mawe kwenye hakuna kumuti yenye haibebe matunda jamais. Ndio maana nimesema upako wa Roho Mtakatifu ambao uko juu yako, ukafikiria kama ni kurone ya kifalme, wakati mwingine utakuwa ronge wakati watakupika miba. Nadhani kuna mtu ambaye ananisikiliza. Wanakuvua mavazi mchana kutu. Unajua kuvuliwa mavazi sio mpaka tu aseme utukufu wa Bwana umekutokelea, pana.
Wakati mwingine watu wamekuimilia, wamekudharau, manake umekuwa kabisa kitu cha kudharaulika na watu. Najua sio rahisi kuvumilia mahali umekataliwa, mahali umekuwa rejected. Sio rahisi, especially kama hauna kitu kenye kinakusumbua ndani mwako, hauna hatia yoyote ndani mwako, haiko rahisi. Especially tena wale watu ambao wanakudharau, wale watu ambao wanakureject, ni wale watu biko sanse kukukumbatia, kukuembrasse, ndio wenyewe wanakutupa. Wenyewe wanatakikana wasamini kile kitu ambacho uko nacho, ndio wenyewe wanakureject. Inauma. Lakini kitu nataka ujue, mtumishi mwenzangu, mjakazi wa Bwana, Mungu akusaidie sana. Kama una kitu cha Mungu ndani mwako, utaelewa kirahisi. Au contraire, madharau yao, mahumiliation zao zitakuongezea ngazi zingine, utasikia umepanda ngazi zingine bila kujua. Njoo mingazi Mungu alitia pale, utazipandia, zinakujengea ushuhuda. Sema yale mawe wanakupigia, wanakutupia, itakusaidia kujenga nyumba. Utashangaa tulikuwa tunamtupia mawe, kumbe iko anajenga nyumba bila kujua. Kumbe anajenga ushuhuda bila kujua. Yesu alikuwa mwanzo ya huduma yake pale, ndio wanaanza kumtupia mawe, kumbe kwambia hii mawe ndio itakujengea. Unajua wakati Mungu anakuita, kuna watu Mungu atataka tu njia yako wenyewe watakubali. Na shetani anaweka watu wengine watakuwa wanakuvunja, lakini inabidi ujielewe. Kuna watu wengine utakuwa tu occasion de chute kwa hata ufanye namna gani vya namna gani, shida. Kwanza Yesu alikuwa na neema ya kipekee kwa sababu hawa watu hawakuwa naifi, hawakuwa wanafiki, walikuwa wazi kabisa mbele zake, en plein air wanafanya kila kitu. Wengine wangemkamua kabisa pole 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 clandestinement. Kama sio neema ya Mungu unajipata kabisa, unashangaa. Na ni ngumu sana kuamini tena wa ndugu zako, watu wa karibu yako, watu ambao umewaamini, watu yangu, vile Wakenya wanasema mtu yangu, ndio nakuangusha. Inakutia mu confusion. Ndio unagundua una marafiki ama una familia ama una jamii ambayo saa zingine umejaribu kufanya projet, umejaribu kufanya kabiashara fulani, umejaribu kafanya kwa sababu hawa ni watu yangu, nimetafuta tu mapesa tu yangu nakuja nifanye business nyumbani. Unakutana hakuna kitu kinaendelea. Au contraire vinaenda vinaanguka usiku na siku na siku ya siku nyingine, mpaka unajiuliza finalement nilikosea wapi? Unajipata siku moja mikono imekuwa juu. Kumbe ni Nazareti ambapo ulienda kutafuta msaada. Pale kuna roho ya mapondo. Anaitwa Emmanuel Ushindi. Wakati mmoja alifika Kenya akawa anatuhubiri, anatuambia aseme mwepuke sana kuwa watu, kuna familia zingine ni kama mapondo, familia ya mapondo. Asio kamata beseni ya maji unajaza mapondo ndani, uangalie movement. Kila kalipondo kamoja kanatafuta kutoka kapande juu, zile kubwa zinakuwa zinamkokota zinamwangusha ndani. Ni neema sana uchomoke, na sababu akitoka ndani harudi yake tena ndani. Anatafutaka akimbie tu. Mapondo ikitoka, imagine maisha yake ni mumaji, lakini inaamua kukimbia maji. Lipondo ikiponyoka tu nje, unasikia tu nje ya besheni inaruka na inakimbia. Imagine vu nchi kavu hakuna maisha, lakini inaamua kukimbia. Kuna maeneo zingine ni Nazareti, kuna familia zingine ni Nazareti. Ndio maana kwenye huduma hata kumtumikia Bwana ni vizuri hata unakuwa persecuted mapema, ili kwamba uchanuke, kuliko ukuwe umezingirwa na watu ambao kabisa wanakupigia mikono, wanakumase, wanakukarese. Inakusaidia kuwa makini sana, inakusaidia kuwa mwerevu sana. Ukirudia ku 18, acha turudie 18. Tusome pale 18, Luka 4:18, 19. Yesu akamwambia, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Masikini, maana walisikia si wa maskini. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Maana wanasema huyu jamaa tunaona tuko wafungwa, tuko wa prisonnier. Mungu akusaidie sana uelewe ile ambayo nataka nikwambie. Na vipofu kupata kuona tena. Yaani huyu jamaa anasema tuko vipofu. Kuacha huru waliosetwa, tuko wa prisonnier. Huyu jamaa yuko anatuhubiria. Mungu anajua katika maeneo, katika Nazareti, katika familia kuna vipofu, kuna wafungwa ambao wanahitaji wokovu, kuna watu ambao ni maskini wanahitaji msaada kuinuliwa. Sema anatuita maskini. Masikio ya mwili ni hatari. Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Can you imagine? Umesema mbele ya watu kuna speech nzuri sana.
Uko na projet de société, ulishaka na wanabunge ama ba député, sasa uko na postule. Anakuja na projet de société. Unasimama mbele ya familia yako na projet de société, vision nyoko na Mungu amenipatia vision juu ya hii familia. Mungu amenipa vision juu ya hii taifa. Unasimama na speech ambayo ni ya mzuri. Mpaka nchi jirani wanasema tukipata jamaa mwiko na maono ya hivi, tunatoka chini. Anawaambia nimekuja. Habari njema njoo hii. Neno la Mungu linatimilika. Amenituma kwenyu. Nikuje nifanye mambo makubwa. Diskuru. Ni bana kusikiliza baada ya diskuru, baada ya speech yako inaisha, wananyangua wanatupa uchafu. Toka mshenzi, ulikuja kutu ni mazaro ndio tuletea. Nani alikwambia tuko wafungwa? Ile inafanyika tu Nazareti. Kule kwenyewe wanauoka maono za watu. Hakuna nafasi nyingine. Unajua Nazareti maana yake le rejeton, mkataliwa. Donc Nazareti ndio vile vinafanyika. Lakini Samaria never. Mungu akujalie neema uwe Msamaria. Kwa maana wakati mwingine unapoona mtu anazungumza maneno ama iko na msimamo kwenye mambo yake, unamwambia fanya hivi anakataa, unamwambia enda hivi anakataa. Usikuwa unakimbia haraka kumlaumu, uliza kwanza, tafuta kujua nini, kwa nini resistance ya mtu ni nini, msimamo wa mtu mkali ni nini, ambao anajua experience gani yenye iko nayo. Unajua kama kuna kitu ambacho haujawahi kupitia kwenye maisha yako, usiseme akikuwake, jamais, never. Lakini tafuta kujifunza kwa ule mwenyewe ashaka kipitia. Tafuta kujifunza kwa ule mtu kiundani sana. Unaweza kupata connaissance ambayo itakusaidia kwa ule mtu ambaye ameshakapitia. Otherwise utajipata wewe unafunzwa kwa mfano, wewe ndio unakuwa sample ama échantillon kwa Kifaransa wanasema. Japokuwa ulijaliwa neema, ni hekima. Oh, unaona huyu mtu tangu alifika town ameshakataa kwenda kijijini kule kuwatatea au bababu zake. Ndugu yangu, mzongelee kwanza, muulize kwa nini auendake kule, wenda atakusaidia na kitu ambacho na wewe utaenda kule umejipanga. Ukisoma maandiko polepole, nataka kuna mambo nataka tuzungumze pamoja. Utaangalia kuna mamezali zingine, kuna maproverbs zingine ambayo Yesu alikuwa anatamka, ma sentences zingine Yesu alikuwa anatamka na hakuweza kuyatamka tu by feeling ama kwa hisia, alikuwa anayatamka by experience. Utashangaa hakuyatamka maneno mengine juu ya kuleta kutenganisha watu ama kuleta fitina ama kugawanyisha watu, lakini alikuwa anaifanya kwa experience. Watu wachache ndio waliweza kumkubali Yesu. Unajua kwenye mambo ya kiroho huko matengano ingine ambayo hauwezi weza kuyaepuka, ni lazima yatatokea. Kuna mambo mengi Yesu aliyesema ili kwamba tuwe tu makini, tuwe werevu selmasa. Jambo la kwanza, wakati anaambia watumishi wake, mmoja wa watumishi wake amemuita, ameitwa, anamwambia baba, nipatie ruhusa niende nikamzike baba yangu. Yesu akamwambia acha wafu wazike wafu wao. Huyo alikuwa ni baba yake na huyo mjamaa. Inaweza kuwa ni kitu cha thamani sana ambao umeokoka leo, na kile kitu umekuwa unataka ukiache, kumbe mazingira, ndugu zako, warafiki zako wenyewe ulikuwa nao njoo wanakuwa sababu ya wao kutokusongea mbele. Anaambia mitume, anawaambia kila mji ambao mtaingia wakiwakaribisha, mkule, muwabariki, muinje, maana mufurahie na muwabariki. Kisoma Yohana 10, Yohana 4:39, Jean 4:39 mpaka 40, ndio utaangalia alikuwa anazungumza kwa nini. Alipofika Samaria, Yesu alifanya mambo makubwa mpaka Wasamaria wanafurahi sana, wanafurahi. Ndio unasikia tupate wapi tena mtu kama huyu? Na wenzake wanamchezea. Huku anafika kule Nazareti, biko naona kabisa bamufukuze, bamukimbize, lakini soma Yohana 4:39, wanamusiplia, waambia baba, unaweza ikala tena kwetu siku mbili, prolongation, tutarenouveler visa yako angalau tena tuone, kwa sababu tunaona uko na kitu cha thamani sana. Ndio nasikia sijui ule mwanamke ambaye mtoto wake alikufa alikuwa anasema tumjengee huyu mtu nyumba hapa, angalau atakuwa anapita na ikala hapa, lakini wengine huko wanakufukuza mnyumba. Mungu akujalie sana kile kenye Mungu ataleta kwenye maisha yako kisikuponyoke, sababu kuna watu ambao hawakujake mara pili kwenye maisha. Kuna opportunities zile zenyewe hakujake mara pili kwenye maisha. Lakini kenye yuko nayo, kuna watu wenye na kiona wajirani wanasema tukipata kiongozi wa hivi, nikipata mke, nikipata mwanaume wa hivi, maisha yangu inabadilika. Aseme tuongezee tena siku mbili tena Bwana, ziongezeke ili kwamba tunaona kabisa hautatoka hapa kwetu vile. Tunajua hadithi ya Lazaro. Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu sana, lakini wakati Lazaro anakufa ilikuwa emergency. Lakini Yesu alifanya nini? Alienda polepole 48 hours, siku mbili baadaye tena, ili kwamba aende kule. Sababu alikuwa anamwambia kule, unakumbuka vile walikupiga Wayahudi, walikupiga mawe kule. Kwa kuna mambo mengine Yesu alikuwa anazungumza kuarifu watumishi wake, sio kwa bure, sio kusema wachukie Wayahudi kule, lakini kwa werevu kama nyoka njoo anawarekomande. Kwa hivyo angeweza sema adui wa mtu ni yule wa nyumba yake, kama yeye mwenyewe hajakuwa imilie katika nyumba yao. Kisoma Mathayo 10, njoo utaangalia Mathayo 10:36. Aseme adui wa mtu ni yule wa nyumba yake. Yeye mwenyewe kwanza Yesu alikuwa amekataliwa katika ukoo wake. Kama anakuambia angalisho, hata kama ni ukoo wako, kama haumchi Mungu utajiona wa bure. Anawaambia muwe werevu kama nyoka na wapole kama ua. Popote unapotembea, hata ni katika familia, hata ni katika nyumba ya marafiki, hata ni katika ukoo, ni village na talo umezaliwa, kuwa tu mwerevu kama nyoka, sababu tu est possible. Kile ambacho umebeba ni kwambia upako wa Mungu uko juu yako, sio kurone, sio kurone ya kifalme, ni kurone ya miba ambayo umebeba. Sio kila mtu anafurahia ile upako unayo, bongo. Wakati mwingine wanakupigia, wanakutandikia matapi, matawi, wanakutandikia vitepe unakanyangia kwa sababu haujafungula mdomo uongee kile ambacho Bwana amekutuma useme. Siku utafungua kabisa ndani ya moyo wako, ndio utajua kumbe nabii ana heshima kwao. Mungu akusaidie. Imaginez-vous baada ya maki, Yesu anaingia kwenye maki. Anaangalia basi, nataka kuanza huduma. Acha niende kwanza nibariki kwanza ku village yetu. Nende Nazareti kule kwenye kabisa jina la. Sababu Nazareti ndio kwenye ndio ujana wake alipitia. Ndio kwenye kabisa nikwambia mimi nilizaliwa, nikwambia katika dunia mzima picha yangu ni Goma. Nakuwa na picha sana. Kote kwenye nimetoka hakuna picha naweza kusahau. Kwa hivyo mtu anakuambia pale njoo Nazareti nimezaliwa, pale njoo wamenikomalisha, pale njoo kwenye nimekuwa miri. Acha kwanza nende nibariki ndugu zangu Nazareti. Mungu akusaidie sana. Ni pale kuanzia miaka 12 mpaka miaka 30 ndio kwenye Yesu alikulia. Alizaliwa Bethlehemu, lakini wazazi wake walikuwa wa resident wa Nazareti. Unaenda kule, senda kuwabariki. Vraiment baraka za kwanza mpaka nyumbani. Ni bien, ni mzuri tunawazaka wakati mwingine mawazo ya mwanadamu na aselome naturellement bon mais la société. Nende Nazareti, nende nibariki. Niko na memoire na barafiki yangu, niko na memoire na bandugu yangu, niko na memoire. Hakuna mtu mwenye anakuwa na memoire mzuri na ndugu zake jamais. Ukiona hana nayo, sasa ujifunze kwake, ujiulize ni nini. Imagine baada ya miaka, ni mfano mtu umeenda katika, kwa mfano maisha ya ukimbizi, nime experience watu wengi. Umeenda maisha ya kambi ya ukimbizi, umepiga miaka 10, miaka 20 mukambi yenyewe ukuaga tena matumaini utatoka ndani. Mungu anakufungulia njia, unafika Ulaya, miaka 2 unapata pesa, unasema ah, nimeteseka miaka mingi sijaenda kwetu, acha na mimi ni enjoy hii bona na mimi niende ni enjoy na familia yangu. Wengine wanaenda barudi yake, wengine wanaenda kumbe ni familia yake ni Nazareti. Angalisho, tambua sana familia yako ni Nazareti ama ni Samaria. Nimeona mtu anatoka Ulaya hajafanya hata deza, amefika tu Ulaya, sema nimemiss familia yangu sana, nende Afrika nende enjoy na ndugu zangu. Kwenda kule wengine amerudia magonjwa ambayo kabisa imeshakashindwa kupona tangu alienda kanarudia. Wengine wakutana kazi tangu alirudia, kibali cha kazi amekosa. Mwingine sijue amesha, wengine anafika sumu ya ghafla, nasikia mtu amekufa ghafla. Inabidi uelewe familia yangu ni Nazareti ama ni Samaria. Wanatuambia la famille sacrée c'est bien, mais tout n'est pas Samarie. Taifa langu ni Samaria ama ni Nazareti. Kuna taifa zingine zinaua vijana, wanatafuta kuinuka maono, wanamaliza. Sasa wanakutana vijana wanaenda kuwa faida kwa nchi zingine, wanakuwa faida katika mataifa lingine, japokuwa taifa ambalo limemuzaa limemulea liko linaumia na mahero kwa wanaenda wanapotea. It's a shame, ni aibu sana. Yesu anafanya maisha mateso, anasufuri huduma huku na huku, siku anapata nguvu za Mungu. Anasema hizi nguvu za Mungu kwanza ndiye nifanye kwanza familia yetu kabisa. Unaona kuna watu wanafungwa, kuna maskini. Acha kwanza nende niwabariki kwanza, mbele niingie maeneo zingine. Kumbe mtu mwenye kuna laana ni laana tu. Umefanya miaka 15 ya humiliation, ya utasa, upate mtoto mama, kila mtu anakudharau, anakucheka, anakudharau. Siku unazala. Sasa nibebe mtoto kwa watate wamtemee mate. Nani akwambia kila mtu anapelekwa kwa watate ku village kutemea mate? Nani? Oh, nikamate nitie kumtandao direct. Bengine mpaka leo mkizungu. Kumbe banasherehekea mtoto mwenyewe hajazaliwa. Baby kama shower.
Sio, nani nakwambia kila mtoto ana prix moja. Tous les enfants n'ont pas le même prix. Sikwambia unatia mtoto wako kwenye mtandao unafanya vibaya, lakini kila mtoto hana gharama moja. Nikwambie, sio kila mtoto ambaye anakuwa exposé jamais. Nadhani mwenye mteule ndio atajua hili jambo. Umeona watu wengine il suffit unanunua, wanaona tu pikipiki umeposte picha ya moto ku Facebook. Nazareti wanaanza kuangalia. Wanaangalia, wanaangalia hii moto ni yake ama ni nani? Haiko mtoto wa ule wetu semaka atakuwa koronia mfamie njoo ule pikipiki tu. Bengine ni moto yake ama ni motari, unatafuta wajunyo unakutana ulitia tu pikipiki leo kesho ajali. Kumbe Nazareti njoo kwenye uliona. Ulitumia mtu foto unaangalia njoo bora wangu hii. Bana Nazareti banalushia banashia banashia wanasema huyu tulisema atakuwa cordonnier amenunua moto, unakufa hata kwa moto yenyewe kwa. Kuna jamaa moja nilikuwa tafuta siku moja ninunulie pikipiki. Akaniambia unajua ile hadithi ya yule ndugu anapewa pikipiki wanaiba. Sio mwizi, ni jamaa mzuri sana. Lakini wakimpea, kumbe familia imekuwa familia ambayo amezaliwa ndani ilikuwa na mambo ambayo ni mabaya sana. Unampa pikipiki siku mbili, wiki mbili, anafurahi, anavaa kashati kamzuri, banaiba, banatupa mtu mu prison, ni mwizi na hakwake mwizi. Kumbe Nazareth. Niko na ndugu yangu, my young brother, ananifuata mara tatu. Patie tu story. Alipozaa mtoto wake wa kwanza kijana, akakuwa mtoto, watu wa jirani wakakuja wanafurahia, wanakuja wanacheka, wanafanya pale, furaha ikakuwa furaha, kila mtu anafurahia mtoto amezaliwa. Lakini kulikuja tu mama moja akajitokeza tu, nipatie mtoto. Kumbe ndugu yangu akawa ameshika picha mtoto akaiprint. Yule mama jirani alikuja akamkabidhi picha. Unajua mtu ndio anajua thamani yake yuko nacho. Na ndio maana usilaumu mtu anakamata hatua fulani uanze kumblame. Nikamwita James, what wrong? Mbona mama fulani amekuja kuclaim kwangu anasema ndugu yako ananichukia kabisa. Mimi nakuja kuona mtoto, wengine anawapatia mtu, mimi ananipatia picha madharau. Nikamuona moro nikanyamaza, sinajua venye anajua, venye anaona mie sivione. Mungu akusaidie sana. Sio kila mtoto anaweka kwenye mtandao, sio kila mtoto anafanyiwa baby shower. Nataka nikwambie dada yangu unanisikiliza, kukua Mkristo sio kusirimuka ama kuwa mshenzi, lakini kukua mwerevu sawa nyoka. Ndio Yesu alisema. Na siyaseme vile ili kwamba nikwambie kwenda kumtandao ni vibaya. Hapana, sikwambie. Lakini nataka ujue identity, wewe ni nani. Sio kila maeneo unatakana ukanyange, sio kila maeneo inabidi mtoto wako achezee. Hapana, inabidi ujijue, huyu mtoto wangu ana identity gani katika ulimwengu wa roho. Jitambue, hata utaumia, utapata shida. C'est une honte kumwambia Mkristo anamwambia vivez à Rome comme les Romains. Un Romain ne vivra jamais chez toi comme toi. Au contraire, Murumi utaishi Roma kama Murumi, lakini Murumi atakuja kuishi wako, atataka kuimpose na bingine. Sasa wewe unashindwa kuimpose Mungu wako, unashindwa kuexpose Mungu wako kila kwenye unaenda, unashindwa kutangaza Mungu wako a partir hata faso ya kujiabia, unashindwa kutangaza mimi ni wa hivi, unashindwa kutangaza. Neno la Mungu nasema Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Partout. Ukiona mtu anabadilika kwa sababu ghafla, kwa sababu ya mazingira, tambua kama ni semence, alikuwa na semence, alikuwa anakosa tu nayo occasion ya kuchafuka. Kadogo sasa tuko Ulaya no, keba nayo. Angalisho. Oh, mie vraiment hapa ni Bulaya, hapa ni Amerika, ni Canada. Nani alikuambia vile Canada inaweza kumbadilisha mtu? Ukiona mtu ghafla tu anabadilika juu amefika Goma, amefika Bukavu, Kinshasa, tambua kama kulikuwa tu mbegu, semence zilikuwa ziko mlani, zilikuwa zingana nakosa tu mboleo ya kuzi. Unajua hata mavi uchafu ukitupa mbegu kumavi inaotaka. Sasa sikwambie mazingira yanambadilisha. Alikuwa na chembe ndani mwake. Anaweza kuwa anaingia kanisani lakini hajapata kwa kazi ya kuzini. Ani mwizi, iko na roho ya wizi, iko na mbegu ya wizi ndani mwake, lakini hayapataka okazo ya kuiba juu aibe. Mungu akusaidie sana. Familia ni mahali kwenye kila mtu iko censé kufanikiwa. Familia ni fasi kwenye kila mtu iko censé kuexpandre, kukua épanoui. Lakini unapoona mambo yanakuwa vibaya, Nazareti, mahali ulizaliwa, mahali wamekulea wenyewe wamekulea, unaona wanatafuta kukumaliza. Enda pole pole, be quiet. Kuwa vigilant, kuwa mwangalifu, tembea polepole. Inakuwa ndoto ya kila mtu kwenye maisha, ni sisemi.
Kila mtu kwenye maisha anapofanikiwa, anapobarikiwa na Mungu, maono ya kila mtu nayo kusema familia yangu nataka niwasaidie. Ile ni ndoto ya kila mtu. Lakini kama ni Wanazareti, ndugu yangu, fanya selection yako meere, usijute, usilie. So familia ambayo inatafuta kuinuka hawezi struggle. Ndugu yako akipata kazi, bakiona tu ndugu, haijalishi ni mdogo ama ni mkubwa, akipata tu kazi, mlango wa mafanikio, kila mtu anakutandere mkono, anasema bwana, upete anaanza churuza, tusiendake nunulia tena kwa mtu mwingine. Upete anaanza biashara, tusinunuliake tena mandazi kwa mtu mwingine. Unaonaka tu picha, hata kama ni kama mafanikio kadogo, unaanza kuangalia hii familia inaenda mbali. Me kama ni familia ambao ni Nazareti, unafungula tu base kama mandazi kwa barabara, mjomba anakuja anakula deni hata lipaka. Shangazi anakuja, si mali ya mtoto wangu, mpaka unakuwa maskini. Nazareti pale. Nadhani kuna mtu ananisikiliza. Mungu akusaidie sana, utambue familia yako, tambua ukoo wako, kuna nini ambayo, kuna roho gani ambayo inasumbua, vipawa viko maraki katika familia yenu, nini mbaya? Ombi langu Mungu akufungue macho. Inasumbua sana. Ni mali, ni kwetu tu ndio unakuwa wanafocalize sana kwa madhaifu ambayo tuko nao, zile mafaiblesse za mtoto zenye tuko nao, wanasababu kama mtu anakomalaka, ndugu yangu. Lakini nataka nikuibie siri moja. Hakuna mwenyewe atapatia ruhusa kukomaa. Kukomaa ni wewe mwenyewe ukomae by experience. Wewe mwenyewe unajua kama hii maisha nimejaribu na hivi na hivi na hivi. Environment niko ndani ni mbaya. Sasa unafunguka akili. Renouvellement de l'intelligence ndio Biblia inatuambia. Ni pale mtu anakomaa, lakini hakuna mwenye atakupermettre ukomale as long as kuku wako mtoto iko nafaidika ndani, utoto wako, upofu wako iko nabadilika. Ni wewe mwenyewe utaamua, unasema hapana, enough is enough. Familia, watu wote wamekuwa maskini, kila mtu akitaka kuinuka. Kwa nini? Kumbe kuna ni Nazareti pale kwenye umezaliwa. Utashangaa miaka nywele za mweupe zinashtuka, unashangaa, ndio zitakushtua. Lakini kuwa makini, tambua mimi nimetoka Nazareti ama kwetu ni Samaria. Ukijua umetoka Nazareti, tena Nazareti uanze omba, utafungula maombi. Usikie mtu anambia nataka nisafiri niende kwetu, inaomba nikamate kipindi cha maombi. Usimcheke, usimdharau, useme unaenda kwenyu njoo unatafuta kuomba. Hapana, anajua kwao vizuri sana. Mungu akusaidie. Okay, tanki ungali atashe na watu ambao hawakuheshimia, hawaheshimu kile ambacho uko nacho, wanataka ukanyingie. Ndugu yangu, dada yangu, hautendaka fasi mudomene yoyote ile. Na unatafuta na jambo na zaidi unatafuta kushurutisha kwa nguvu, kukubali kwa nguvu. Zaidi tena madharau inakuwa tena davantage zaidi, madharau inakuwa mabaya wakati unasema watanikubali, unagaramika sana, unapoteza heshima zaidi. Nabii hana field moja. Nabii kuna field za mingi sana. Kuna maeneo nyingi ambayo unahitajika utakuwa maana sana. Kama taifa lako limekukataa, familia yako imekukataa, kanisa lako hata halikukubali, halikuamini wewe, kuna wengine kule nje wanakutafuta. Unajua Manase na Efraim walikuwa na urithi kwa sababu Yusufu alitoka, lakini wewe uko très fanatique, utakufa maskini. Tumia hata rafiki. Unajua kuna mtu Mungu anaweza kuleta hata rafiki karibu yako, ule rafiki Mungu anaona hauna familia ambayo inaweza kusaidia kusimama. Mungu anakuzungumzia tu rafiki ambao ni wa destiny yako. Mtu mwenyewe atakupeleka mbele. Unasema rafiki? Hapana. Kwetu wanasema sasa kanakula na mgeni kalikosa wa kukakula. Ndio. Ni maproverbe za asili. Lakini kama unakutana ukikatia hapa akata panda na rafiki anza kukusaidia, simama na rafiki. Nimesema kuko watu mdunia wenyewe atakiaka maisha yako, na ukipoteza yule mtu hautampataka tena. Ndio maana ifo kujua kugérer ma relation. Kuko relation zenyewe ziko, ni relation zenyewe ziko. Nataka niwaambie madada, kuna wanaume kwenye maisha yako wenyewe Mungu ataleta maisha yako ni Naomi. Umeshaka leo umetoka, bwana alikufa huko mjane. Mungu anakuletea tu Naomi mwenyewe ni mjane mwenzako mwenyewe, unamshinda miaka. Wewe ni mjane tena mwenye unaweza kuoleka, lakini anakupatia ndoa ambayo ni ya mzuri. Ni Naomi, hakujua iko hata kwenye, anakufungulia njia. Kwa hivyo kuwa na marelation zingine usizipotezake. Nisemaka siku nyingine kwa marelation za ndugu zingine zinaweza amua zikatike kwa wakati fulani. Sababu ndugu hawezi katika. Lakini unapona mtu akusaidie na kitu, wakati mwingine katana ule mtu ili huyu ni wa faida. Mungu ameleta huyu mtu, acha ni exploiter huyu mtu, tusaidiane na huyu mtu, huenda saa zingine huyu mtu baraka zangu ni kwake. Tumia ule mtu, itakusaidia sana katika ukoo wako.
Wakati unatafuta kuwa kile kitu ambacho wao hawakusudia. Kuna wao walikuwa wamedesign maisha yako njia nyingine, walikuwa wamesema huyu atakuwa ni cordonnier mu familia. Wewe unaanza kuchuruza viatu, unaanza kudeal na watu wale wadila wa ma industry ya viatu. Kama Nazareti, utakuwa tu wanaguna. Banakuja tu wanakula deni habalipaki. Banakuja banakula mpaka unafilisika, unazama, unaishia. Ni pale kwenye utajuaka sasa vizuri ni wao ni wanani. Unajua kumbe nimetoka familia ambao wanaokoka ama waliamini tu. Sababu kuna kuamini na kuokoka. Familia zetu ama jamii ama taifa letu ama ukoo wetu walitutrasele, walitutilia mapiste, wanasema huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa viko. Kuna maasili, usifikirie zamani batate walikuwa kwambia wewe utakuwa hivi, wewe unajua walikuwa na nini, ilikuwa inawaambia bamesha trace huyu hata jiwezi yaka kitu huyu. Sasa kesho unaweza, ndugu yangu, sijiulize, ni Mungu akujalie tu neema. Mbona kila siku nikitafuta enda hapa binashindikana? Kwa nini? Usikazane, njia inakatala, uliza Mungu atakuelewa. Lakini kwenda kwa bafumbo atakwambia, atakupatia tena, banakushindilia tena, banakukandika tena kwa nguvu. Uliza Mungu kama umeokoka. Ni hekima sana. Njoo maeneo zile zenye hata unajisakrifia namna gani, hawatakuaminiaka hata kidogo. Ipota Yesu Kristo wanamuita Yesu Kristo wa Nazareti. Donc Nazareti ilikuwa identifiée kupitia Kristo. Bila Yesu Nazareti haingekuwa na identité. Bila wewe saa zingine ile familia haingekuwa na identité. Umekuwa na maono ya kusema nataka nende nikainue familia, kumbe jina lako Mungu amejua wewe ndio utasimamisha hii familia, lakini familia ni wapofu, ni Nazareti. Unakuja na kakazi, umepika lisansi yako kwa nguvu, uli struggle, ulikula kalamu buku, unamaliza masomo, unapata kazi ya mzuri, nene nisaidie familia. Nimefungula siku moja salon de coiffure, ilikuwa ya poa sana, na mama yangu fulani alibariki na pesa, nikafungua salon. Mele salon aliniambia ndani kuichafua, na nilipojua watu wanachafua nikaishia, nikasema kumbe ni hivi. Umesoma masomo, una ujuzi, Mungu akusaidie sana, akupe maarifa, ili itakusaidia sana. Nazareti ilijulikana juu ya Yesu. Watu walijua Nazareti, kumbe ni reference. Jina ya mwingine ina mtu kabisa inakuwa monument de reference, lakini benye biko na ni zero, sufuri. Mungu akusaidie sana katika familia. Ni wewe ndio saa zingine balipatiaka jina ya tate, wewe ndio walipaka jina ya papa mu familia, poste no ya papa wewe ndio walipatia. Me papa ni enemy wako wa nguvu, na sasa mbona mimi ndio nilibaka jina yako papa unipendake? Mie njo mtoto mwenyewe ulichagula kama mtoto wote, mie njo ulikuwa natapaka, mie unipendake tena jua nini? Muyomba, mbona jina yako walipatiaka jina ya anko? Anko ni tajiri. Me anko njo adui mkubwa. Wanajiuliza kwa nini? Mbona anko jina yako imejulikana juu yangu mimi, lakini anko mjomba. Sababu wajomba nao washaka luona kuna bashangazi. Na mimi niko mjomba. Lakini siko mjomba mkaidi, hapana. Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio Nazareti iko na adresse juu ya Yesu. Mais abajue kama Yesu ni wa Samaria. Kule Samaria, Kapernaumu, sijue wapi, banamupokea kabisa na heshima, lakini anafika kwao wanamvua viatu. Mungu akusaidie bwana. Leo jina tate. Tate ndio enemy numero wako. Ushakuwa adui wa tate. Ama babu. Na wengi walipatiaka jina yake. Huyu ndio alifananaka tate yake huyu. Huyu ndio alifananaka muyomba yake huyu. Mimi muyomba maana yake hataki hata kusikia. Jua ni Nazareti kule. Mungu atujalie neema. Najua Nazareti ilikuwa haina hata reference ya mzuri. Ukisoma kitabu cha Yohana 1:45, Jean 1:45 pa 46. Wakati Filipo anakutana na Nathanaeli, njoo nikwambie kama Nazareti ilikuwa na tatizo tu. Sababu nikwambia Nazareti maana yake rejeto, le rejeto, aliyetupiliwa. Sasa unatafuta enda kukukua mtu mwenyewe alitupilia, unajua alitupilia jua nini? Kama hujajua siri ya kutupiliwa na wao watakutupa. Yohana 1:45. Wakati Filipo anakutana na nani? Anakutana na Nathanaeli, anamwambia hapa, nimekutana na yule aliyetabiriwa na manabii Yesu Kristo wa Nazareti. Akaongeza na Nazareti maana yake sijui ni preno. Hakumwambia Yesu Kristo peke yake. Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa peut-être atasikia yeye Nazareti.
Tunajua Nathanael alimwambia ule, eske Nazareti kunaweza toka kitu kizima? Unaona? Nazareti kunaweza kutoka kitu kizuri. Donc ilikuwa ni milenye inazarauliwa. Mais banapata kijana mwenye anakuja anazaliwa, atakuja kubadilisha mambo, kupindua mambo. Wengine mataifa ndio wanambarikia. Siku najisikia kwa Pablo wakati mwingine umejaribu kufanya jambo linashindikana hata kwenye familia. Move na wale una move, utakuwa sa Yusufu. Kule mbele siku watajua umuhimu wako watakuja, lakini kama watu hawajajua thamani yako mudunia, kwenye maisha ya kiroho, maisha ya kimwili, ukijikaza watakuumiza vibaya na utakuwa discouraged, utakata njia. Leo tumeona kanisa zetu, kanisa la kisasa. Tumelea vijana, wanakomaa, wanakuwa watu wazima, lakini kuliko tuwa promote, wanapoanza kushine, talent zinaanza kushine. Tena sisi tunaanza kuwablock. Inakuwa ni vita ya nguvu. Ingekuwa ni furaha kubwa tena fierté katika familia, katika taifa kuwa na kijana, vijana ambao wana excel, vijana kabisa wenyewe wanapanuka na maono. Njoo unasikia nchi zingine zimekuwa développées, zinabarikiwa. Bana ba subventionner juu anasema huyu petit na vision fulani inabidi tumuboost. Sababu tunaona mwai quartier, mwai kizazi, mwai kabila atakuwa msaada sana. Mais akiinuka. Njoo unakutana ba petit commerçant ba resistake mwinchi kwa sababu ya nini? Kuna roho ya Nazareti. Mtu anakia na kama maono, unatafuta anza churu, zembulo unaanza. Bagra commerçant anasema no, huyu atapoteza bakilia bapatikana tena, mwende mfungie ule watu wa mabutiki kidogo kidogo. Habana nafasi. Pale Nazareti. Paka hata étranger anaweza kuya anaganye marché. Mais wewe ukikuwa mtoto unaambia ukitafuta banakupiga taxi mpaka banakuacha chini unakufa. Tambua kuna roho ya, ni roho ya ukaidi Nazareti pale. Ilipasha kuwa ni furaha. Lakini unaona mambo tofauti, jua kuna laana, kuna malediction fulani mahali. Anabidi ifanyie kazi. Katika maisha ya kiroho, kanisa ingekuwa nyuma ya mtu ambaye amesimama. Non seulement kwa utukufu wa Mungu, mtu mwenye amekuwa empowered na Mungu. Kanisa lingeweza kusimama nyuma ya vijana, ule mtu ambaye Mungu amemteua, sio tu kwa sababu ya utukufu wa Mungu, lakini hata kwa fierté ya mwili wa Kristo. Wanasema ile kanisa kuna ule kijana Mungu amemkumbuka. Ule kijana, jina la ile kanisa limetembea kwa sababu ya kijana fulani. Lakini leo imekuwa ni tofauti. Kanisa letu imekuwa Nazareti. Ole sana kama ungali unafanya kanisa lako Nazareti. Sio kanisa lako, ni kanisa la Kristo. Kwa nini tunazaa watoto, tunawalea sisi wenyewe? Uko unalea mtoto unamzaa, kisha uko unaona mafanikio yake tena wewe mwenyewe unaanza kumpiga, aone kama ni uchawi. Wewe mwenyewe umezaa mtoto, uko unasema maneno juu ya kesho mtoto anafanikiwa tena wewe mwenyewe unaanza kumpiganisha vita. Tufunguke macho. Kama wewe ni kiongozi ambaye unasikiliza na Mungu amekutia nafasi ya uongozi, tamani kuinua viongozi katika maeneo, sababu baada ya kutoka kwako taifa litaendelea kwa sababu kuna viongozi wengine ambao umeraise. Mimi napenda sana kuraise watu, kuempower in people. Mtu ana talanta. Nimeona nchi za wazungu zinaendelea kwa sababu ya nini? Ukiona mtu ana maono, ni mdogo tu ametoka na maono chini. Ile maono wanaweza changia, wanipigia fundraising mpaka waisimamishe. Lakini kwetu nyumbani bwana, kitaka wakuchangie, fanya ndoa. Kilio tunachanga. Sio vibaya kwa sababu tunakompatiri na mtu. Meondo na pesa wanachanga. Juu wataenjoy tu kilio, lakini yatima wanabakia nyuma. Mtu ataoa, unasikia hata dola 20,000. Me ukikalisha watu fasi mwasi, tunatafuta tufanye projet, u petit tunaona amedeveloper projet ya kutengeneza hata kukausha hata samaki za moshi. Tumupromote, tumuchangie ama tumujoin kazi yake ipanuke. Banaona pale tunatafuta piga tax. Ile ni upuzi. Kama uko kiongozi na Mungu amekusimamisha nafasi, huwa ile roho ya mapondo itaharibisha familia. Mkiona katika familia kuna watu ambao hawawake navumilia kuinuliwa kwa wengine, wale watu mwanze kuwa mnafanya kazi. Tambua ile familia hakutatokaka mtu kama hakujatoka mtu mwenyewe anasimama kabisa na unasimamisha madhabahu kwenye ile familia. Wewe ni kiongozi, unajua kuna ile roho katika taifa lao, katika maeneo umeongoza. Anza kusimama kiongozi ambaye anamcha Mungu, angusha madhabahu. Hata mtabakiaka tu wa nyuma. Tutakaba bakulomba lomba tu, japokuwa Mungu anapatia watu wa maana, lakini mnabapana nyinyi wenyewe. Roho ya mapondo imetawala. Tumetransforme kanisa letu kuwa Nazareti. Ndio tunabakia tuko tunalalamika. Wewe unaweza kutatua probleme ya watu wengine na kwenye watu wanateseka, probleme ya watu wanateseka juu asi watu wangu wanaangamia kukosa maarifa.
Mungu amekupa kijana, mtoto ambaye amezaliwa katika familia, mtoto umemlea. Mungu anampatia karama, Mungu anampa talanta, Mungu anampa uwezo. Simama na ule mtoto. Nazareti watakukanyanga, wanakumaliza. Kuliko wakuletee maprojet, kuliko bakushape mind yako, wanakuletea magarama, madepense mpaka uanguke tena chini, wanafurahi. Lakini kama ni Samaria, atasema huyu petit tunataka tumulee, tumupatie mavizio za mzuri, najua kesho atasaidia generation na generation. Njoo Samaria ile. Lakini Nazareti takwambia mjomba, mtoto wa mjomba anakia kwako, mtoto wa shangazi anakuja, hakuja hata kusaidia hata kufuga hata sungura. Lipia masomo, fanya hivi, sio vibaya. Lakini unakutana shari zimekuyalia mpaka hawezi kusonga mbele. Huko mobase ya mapondo, lakini ukichomoka tu ile base, ishia. Ukijua kama ni mapondo, ishia. Kwa sababu kama nje unagundua valeur ya kile kenye Mungu ameweka ndani mwako, wanakifasone. Kwa nini usikuwa baraka kwao? Mimi nasemaka mie sikuwake na rafiki yote ama ndugu fulani nasema huyu kabisa ndio na stick naye. Ule mtu mwenye naona kabisa mawazo yangu na yake vinaendeana, ule namkamataka sana ndugu. Siku yake vraiment ile najua kuna ndugu, kuna na rafiki, lakini mambo ya maendeleo, mambo ya uchumi, mambo ya development, ukitaka kuangalia sana ndugu hizi, wakati mwingine watu wengi hatuendelee mbele kwa sababu ya nini? Inabidi kwanza uelewe mazingira. Marafiki zako ni marafiki wazuri wakati mwingine sababu hujakuwa na kitu. Lakini siku Mungu anakutenga kando, njoo unajua kumbe ni marafiki ama ni maadui. Usiwachukie, lakini move on na maisha yako. Ule mwenyewe atajua. Nimesema usikimbie yako unatafuta tafuta na watu, jitafute kwanza. Siku utajipata, watu watakutafuta. Lakini watakutafuta kwa wakati wa Mungu. Mungu akusaidie. Samaria, Yesu alikuwa na liberté ya kuweza kujiexprimer yeye ni nani kile kuzidi mahali pengine. Sababu kule walimuita nabii. Walimuidentify kulingana na kenye iko nacho. Lakini Nazareti, le fils du charpentier, si njo kale katoto kamseremala kale, haiko babake Maria, haiko mamake Yusufu, bale wenye ule petit mwenye alizaliwa kwenye pango la simba. Donc kabla uingie, kabla ulete zawadi yenye ulikuwa unaletea, wanaanza kwanza kukudenigre kupitia tu identite ya familia yako. Nani alikwambia mtoto wa koronia hawezi kuwa president? Nani alikwambia mtoto wa sijui wa boy wa kusukuliana masahani, housemaid, hawezi kuwa minister? Lakini wakati unakuja wanakuangalia tu mpicha ya msukula masahani, banakuangalia mpicha ya mtoto ule mwenye kwanza nauzisha makala mkartie. Ukiona kartie za vile usiishi hata ndani. Ndio unasikia kabisa kuanza kuletea hata jambazi wanakuwa kwa sababu ya nini? Upetia alienda ni anakia muria mkati, ingia mkartie yenyewe watakuheshimia, watakujua. Nazareti. Hauna taoga kusema niko na nini? Niko hivi. Kwanza wakijua kenye uko nakyo kule Samaria, wakijua kenye uko nakyo tayari wanaanza kupigia ile Wakenya wanasema harambee, tumuchangie, tumuchangie, tumuboost aende mbele. Sababu zaidi unafunguka kwao, zaidi wanatamani tena kupokea tena kutoka kwako. Na wanataka tena uprolonge. Sio nakwambia Yesu alipofika Samaria, wanaona kumbe jamaa benye biko naye baone kitu kia biko nakyo. Abakatamani. Azonge tena siku mbili. Mewe uko naikala pale wanakukimbiza mu 2 minutes wanakurusha. Mungu atusaidie sana. Wewe ni dada yangu ambaye anifuata, wewe ni ndugu yangu ambaye anifuata. Jua thamani ya kenye uko nacho. Kuna kitu Mungu analeta kwenye maisha yako. Inaweza kuwa ni ndoa Mungu anakupatia. Ile ndoa ni ndoa ambayo kabisa yenyewe iko tofauti. Unaiona tu unaweza na Mungu amesema nakupatia huyu mwanamke, njoo maisha yako. Nakupatia huyu mwanaume, njoo maisha yako. Unacheza na ile kitu, hautakipataka tena dunia. Bahati moja ikujake mara pili. Mungu ameleta mtumishi wa Mungu katika maisha yako, anasema huyu mtumishi wa Mungu kuna shida ambazo umekuwa nazo kwenye maisha yako, lakini kwa sababu wewe umejua watumishi ni wale wamevaa matoje, wale sijui wamekuwa na nani, unamdharau, unamdharau. Yule mtu alikuletea unabii ambaye anaweza kusaidia maisha yako, unamkimbiza. Ndio Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta juu ya hivi na hivi na hivi na hivi. Dada, sikiliza yule mtu, hata kama ni mdogo yako unamshinda miaka, hata kama ni ndugu yako mwenyewe mfamilia mzima wanakuwa wanamdharau, tafuta kwanza nafasi ya kumsikiliza. Hawezi kujua Mungu atapitia njia gani juu ya kubariki wewe. Angalisho, tumekuwa na tatizo sana hata kwenye mataifa zetu, ila nataka niongee vizuri sana. Donc ni rahisi sana kumwamini mtu mwenye anatoka nje kuliko mtoto mwenyewe umezaa, unashindwa kumthamini.
Donc ni rahisi sana kumcroire sana un mercenaire, lakini mtoto mwenyewe umelea, mtoto umeforme mwenyewe umemtengeneza, unashindwa kumsamini, ni tatizo kubwa. Ni Nazareti, tutoke katika Nazareti. Mashujaa wengi wanapotea, wanakufa bure, moins cher, cheaper. Kwa sababu ya nini? Hatusamini kile tuko nacho. Ni magonjwa makubwa, ni magonjwa makubwa sana. Nisemaka msaidizi, unaona katika ndoa mwanamke ni msaidizi wa mwanaume. Mwanamke sio mercenaire kwa maisha ya mwanaume. Ukiona mtu anakuja kwenye maisha yako saa mercenaire, mercenaire hana faida yoyote na wewe. Ako na faida na wewe kwa sababu una uwezo, unaweza kufanya kitu. Lakini mke wako ni mtu wa maisha. Ule mtu amekuja ni msaidizi wa maisha. Ndio maana ukiona mtu mwanamke anaishi na wewe saa mercenaire, tambua ule mtu hakuna kumunenda na yeye. Sababu mercenaire sio mkaji. Anakuja anatumika kwa faida yake. Wenda ambasade, nchi yake imemtuma. Tu es une femme, ne vivez pas avec ton mari comme un mercenaire. Ishi na ule mtu unajua huyu tunaishi naye life partner. Wewe ni mwanaume, Mungu amekupatia mwanamke, ule ni partenaire wa maisha yako yote. Mconsidere kabisa, unajua huyu mtu amekuja kwa donc angalia tu kenye yuko anafanya kwenye maisha yako, huyu mtu amesettle, amekuja kabisa, amesimama kwenye maisha. Sio wenyewe tunalea vijana wanasoma, wanasoma, wanakuwa na maujuzi, lakini wakati inabidi sasa wakuwe promoted, tuwa promote, ndio wanakimbia maisha nchi zingine, wanaenda kutafuta maisha, japokuwa sisi wenyewe tunaweza tuna invest ndani mwana, wanakuwa watu wa maana. Nazareti, roho ya Nazareti. Mungu atusaidie sana kama tuja develope mindset yetu, tutabaki watu wa mwisho kanisani. Mungu ameleta watu kanisani. Mungu amepermete watoto tuliolewa kwenye Sunday school wanakomaa. Mungu anataka lile kanisa liwe na jina miaka na generation na generation. Lakini sisi wenyewe tumefanya kanisa limekuwa ni Nazareti, fasi ambapo ni tasa. Mungu akusaidie sana kwa machache ambayo nimezungumza. Najua nimezungumza maneno ya kutosha ambayo itakusaidia. Hii maneno kama imekusaidia, sambazia jirani, sambazia rafiki, sambazia ule ndugu ambaye mwenyeko tu mkonfuzio anaikala, amebana nafasi moja, ameshindwa kufanya hatua mbele, anajua basi nitakufia tu hapa. Sio Mungu, mapenzi ya Mungu kufia pale kwenye umebania. Unaweza ukasongea mbele kama pale wakukubali, na kule mbele watajua thamani yako. Ninakwambia kile kitu ambacho mimi ninakijua, ninashare na wewe kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Wewe ni dada, wewe ni mama unanisikiliza, jitambue sana kujua kama hausaminike mahali, hawaone valeur yako, importance yako, ndugu yangu, dada yangu, move on. Unless uko tu uko kwenye ndoa na mume wako, mwambie sa Mungu, mtie mkono wa Mungu. Lakini uko fiancé, uko fiancé kwanza wanaanza kudharau. Hawaona kitu chako. Haiko mundoa ndio watakutambua. Jamais. Maana unaweza kudharau mfiansae uchumba. Never. Mungu akupatanishe na watu ambao watakuwa ni destiny connector wa maisha yako. Mungu akujalie neema, uanze kutransform familia yako Samaria. Kama mlikuwa na roho ya Nazareti, anza kuitransform. Kila mwenye Mungu atainua. Awe ni katoto ka miaka 5 kana kipawa, muanze kujifunza kuinua vipawa zao. Wewe ni mjomba, unasikia mtoto wa dada ameinuka, anza kusimama. Wewe ni shangazi, unasikia mtoto wa kaka ameinuka, hapana kuanza kumuinukia. Anza mwambia kaka, huyu mtoto naona yuko na akili, acha hata nimpeleke shule. Njoo Samaria. Naona katoto na akili, amekosa pesa za kuwapeleka shule. Akapetini kakituka maana sana. Kangeenda tafasi fulani. Wewe uko unafikiria hata yenyewe hajafikiria sasa huyu mtoto uko na akili ndugu, kaka huyu mtoto uko na akili. Nina uwezo angeenda shule hata fulani. Njoo mawazo ya Wasamaria. Lakini wa Nazareti wanasema katoto kake kakiinuka sisi tunabakia nyuma. Haiko kubakia nyuma, lazima utakuwa tu mbele wa nyuma. Tu mtu atendaka mbele, juu wenye biko nyuma bamufuate. Ile mawazo Nazareti ya wana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwamba salama, Alfa na Omega, Simba kabila ya Yuda. Asante Mfalme kwa ajili ya neno hili Bwana, mbariki ndugu dada ambao wananifuata mbali na karibu, mfalme mfalme. Acha neno hili Bwana likafanye kazi kwenye maisha yao Bwana. Wale ambao wamekwama, wale ambao wamedharauliwa, wale ambao wamenyang'anywa hata vipaa ambao uliwapatia Bwana majeshi, wamekuwa na woga ya kuhubiri habari, wamekuwa na woga ya kupatia watu counseling Bwana, wamekuwa na woga kwa sababu kile ambacho wanatoa ni moa hakisaminike, kile ambacho wanatoa hakisaminike. Nataka Bwana wafungulie shamba, fungua mlango mwingine ili kwamba wajue kama bado ni wasamani huko nje. Baba, kuna mtu ambaye amelala barabarani, ni mlevi, analewa na amekosa mtu ambaye atamhubiri, lakini kuna wengine wana vipaa Kanisani Bwana ambazo havisaminike Bwana. Inaomba siku ya leo huyu dada, huyu ndugu mahali yuko Bwana, kutana naye Bwana majeshi, akajua kuna mtu kule nje ambao analia usiku na mchana, ili kwamba aende akambariki. Asante Simba kabila Yuda, asante tegemeo langu, msaada kweli Bwana majeshi, uko mwema unatosha, upe sifa niliokote Bwana mabwana, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, naomba na kuamini. Amen, amen. Dada yangu, Mungu akubariki sana. Tena nasema Mungu akubariki sana. Mahali ulikataliwa, Mungu akupatie kibali. Mahali uliposhindwa kuheshimiwa, kuanzia leo waanze kuona heshima zako. Kuanzia leo waanze kuona kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Kuanzia leo wale wenye walikutupa wakakuacha, waanze kuona kama tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani mwake. Mimi ni Pastor Sylvain kutoka Galilaya Fellowship Ministries. Nitakusii tu, sadaka yako ni kushare hii message kwa yule mtu ambaye unataka abarikiwe. Kama kuna kundi ya watu wanataka wabarikiwe, group, Facebook group ama WhatsApp group, whatever group, nitakusii share tu na yule mtu ambaye unataka abarikiwe. Kama umebarikiwa, share na mtu mwingine. Tukutane tena wiki ijayo kwa majaliwa ya Mungu. Nimesema mimi ni Pastor Sylvain kutoka Galilaya Fellowship Ministries. Bye bye.